يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان يا شهر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صدق الله العلي العظيم. Jana tulianza nukta ya ujumbe wa media. Tuliuliza ma hiya risala al-i'lamia al-islamia, kwamba Uislamu una ujumbe gani unaotakikana kutumwa kupitia zombo za utangazaji. Nikaeleza kwamba kabla ya kupata jibu la suala hili, pana haja kwanza tuelewe huu ujumbe, maana ya ujumbe wa media ni nini kwa jumla. Na alhamdulillah jana nikajibu kwamba kullu madatin dhati sifatin i'lamia maqru'a au masmu'a au mar'iyya yuqsadu minha at-ta'thiru 'ala al-mutalaqi wa yumkinu qiyasu nataijuha. Nilisema ni kila mada inaokubali kutangazika kwa kupitia kusomeka au kusikika au kuoneka, ambayo yakusudiwa kuathiri kwa watu na yapimika, wayumkinu qiyasu nataijiha, yaweza kupimwa natija zake katika nini. Na haya ndiyo sherehe ya. Pia nikaashiria yana kitu kinachoitwa hurasul bawabat, wale mawatchmen kwa lugha za kisasa, mawatchmen wa hewani wanaozinyaka hizi message na kuzipotosha mara nyingine au kuzikata na athari zao. Sasa leo tunataka sasa tuje katika suala letu la kimsingi. Ikiwa ujumbe unamaanisha hivi, Uislamu una ujumbe gani?
Ma hiya risala al-i'lamia al-islamia? Suratul Ahzab aya ya 39 ambayo nimeifungulia darsa yangu ya leo na yana pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaeleza watu wanaofanya kazi ya kufikisha ujumbe wake atuambia, alladhina yuballighuna risalatillah, wale ambao kwamba hufikisha. Yuballighuna hapa si lazima lile ni kwa maana ya tabligh, mpaka pengine mtu anaambia hiyo aya yazungumza masuala ya tabligh. Yuballighuna linaweza kutumika kwa maana mapana yake ya kilugha, kwa maana ya isal, kufikisha. Sasa utaufikisha vipi? Kupitia tablighi, kupitia media, kupitia tarbia na taalim, haijalishi. Alladhina yuballighuna, wale ambao kwamba hufikisha. Hufikisha nini? Risalatil la. Na neno risalati linatokamana na neno risala, ni wingi wa neno risala, na risala inamaanisha ujumbe, ujumbe wa Mungu. Wala yakhshawna ahada. Angalia Mwenyezi Mungu asema katika masala ya kusimama kutaka kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu, sifa ya kwanza ya kimsingi ni kwamba usiwe khawafi, kwa sababu masala ya kufikisha ujumbe yataka ushujaa na ujasiri. Na ushujaa na ujasiri hapa si ushujaa wa zita peke yake, ni ushujaa wa kuweza kuyanena mambo vile yanavyotakikana yanenwe. Wayakhshawnahu, na wanamuogopa yeye tu Mwenyezi Mungu. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, na wala hawamchi mtu yoyote mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi hasiba, na Mwenyezi Mungu atosha kutegemewa, hakuna zaidi ya kumtegemea kuliko Mwenyezi Mungu. Sasa tuje kwenye suala letu, ni upi ujumbe wa Kiislamu unaotaka utumwe kupitia zombo za media? Suala la kwanza. Pili, ni sifa zipi zinazohitajika ziwepo katika ujumbe ule tunaoutuma? Masuala ya kimsingi haya. Tunataka kuutuma ujumbe wa Kiislamu ni upi? Tushaujua ni hunu, tuweke katika sifa zipi, utumwe vipi, upangwe vipi, uundwe vipi? Sitie tu kwenye parcel ukafanya nini ukatuma, kama utakumpekea mtu nazi ya mama embe kwamba umeyakusanya tu umeyatia kwenye boksi. Kuna na sampuli ya kuupeleka ule ujumbe. Kuhusu suala la kwanza, nitawasomea maneno ya wanazuoni wawili watatu. Wengi katika maulamai, ukirudia zitabu za media, walipofika kwenye suala hili kwamba mahiya risala al-i'lamia al-islamia, ni upi ujumbe wa utangazaji wa Kiislamu, wengi walijibu jawabu hili nitakalokuwasomea. Walinena, inna risalata al-i'lami al-islami hiya al-islamu kullu, ujumbe unaotaka kutumwa wa Kiislamu ni Uislamu wote. Na jawabu hili ni jawabu lina ukweli kiasi fulani, lakini lina na kukwepa majukumu. Si twajua hata tablighi hufanywa Uislamu wote, lakini si Uislamu wote. Mpaka break zitu uzioneshe elementi zake, kwa sababu sasa hivi ukimwambia mtu wa kawaida ni Uislamu wote, sasa Uislamu wote utakwenda kwenye redio utachukua sahafu wote na hadithi zote wape watu. Sio ndo maana Uislamu wote, yaani Uislamu wote ni Al-Qur'an wa nini? Wa Sunna, sio? Sisi Uislamu wetu wote warudi kwenye zitu zingapi? Ziwili.
Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo utazikusanya zitabu za hadithi zote na Qur'ani uzipeke uzitume kwa zote? Hii ni kufupisha mambo hapo. Ni kama mtu amekuja kuambia bwana, mimi na mwanangu nataka kumfundisha, nimfundishe nini? Mwambie mfundishe Uislamu wote. Lakini haufundishwi hivyo. Uislamu wote utamwambia mwanzo ni alfubee, kisha utampandisha juzuni, kisha utampeleka msahafuni, kisha utamsomesha ulumi, sio? Ama utatunga umpe zote kwa pamoja? Hilo ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili, jawabu zuri kiasi fulani, nalo ni jawabu la dokta au ad-doktor Muhyiddin, katika waandishi maulamai wa Kisunni walioandika katika nyanja hizi, waliobobea katika nyanja za media. Huyu amelijibu swala hili pia naye. Asemaje? Kidogo majibu yake marefu lakini mazuri, ndio yatuonesha amebreak zitu, yani kujua vipi zitatumwa. Na nitawaomba muwe wavumilivu, tuyasome maneno yake tufaidike naye. Huyu amenena inna risalata alislamia fil islam, ujumbe wa media katika Uislamu uko aina mbili. Kad takunu risala diniya bahta, waweza kuwa ni ujumbe wa dini safi, wadhihat almaqsud, ulio wazi katika malengo yake. Mfano, apiga mfano hiyo chawanyo cha kwanza, mambo ya dini tu yataka kufundishwa, kutumwa kwa watu, kama asema kama kuwafundisha watu adaul ibadati alislamia, kuwafundisha watu jinsi ya kutekeleza ibada za Kiislamu. Mathalan, unapokuwa na kipindi kwenye TV, kipindi kwenye redio au makala kwenye gazeti, kukawa kuna kipindi cha kufundisha watu kutawadha, kusali, kufunga kulingana na munasaba. Kama mfano siku hizi za Ramadhani utasikia mara nyingi kuna zipindi, vipi utafunga, hukumu za kufunga, mambo gani. Yale ni masala ya kuwafundisha watu mambo yao ya kidini bahta. Siku za haji ukawafundisha mambo ya nini? Ya haji, ukawafundisha mambo ya zaka, mfano hayo. Akanena kalhathi ala adai alibadati alislamia, kama kuwasongeza watu kutekeleza ibada za Kiislamu. Pili, mfano wa pili katika kichawanyo cha kwanza cha dini kitupu, wa tafsiri alayat, au kuweka darsa za kufasiri aya za Qur'ani, wal ahadith, au kuweka darsa za kufasiri hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mfano wa hayo kama sera, darasa za sera hizi au akhlaqi, kuwafundisha watu akhlaqi za Kiislamu. Hizi yeye amezinena ni katika ujumbe wa Kiislamu wa kwanza ambao ameuita ni risala dinia bahta, yani mahdha tupu, dini tupu hapa. Aha. Ya pili asema waqad takunu risalatan amma, na mara nyingine yaweza kuwa ni message haihusu dini moya kwa moya kama kufundisha swala. Kwa nini? Yahusu mambo ya Waislamu kwa jumla, mambo ya Waislamu kwa jumla. Ndio tuambia waqad takunu risalatan amma. Mfano tufahamishe zaidi tuelewe. Doktor asema tufassiru akhir al-akhbar ambai siyasiya, zinaowapasha Waislamu mambo yale yanayoendelea katika habari za kisiasa, wal iqtisadia, na mambo ya kiuchumi, watualiju, na zawaonesha jinsi ya kutatua ahdatha alqadaya almuasira, mambo nyeti yaliyojitokeza ya kiusasa. Walakinaha, lakini wakati zinapoeleza siasa, habari za Kiislamu zinapotuma ujumbe wa kisiasa, si ujumbe wa kidini safi, au zinapoeleza uchumi au zinapowaeleza watu mambo yanayoitwa current affairs, ndio hizi mambo yanayoendelea sasa hivi, asema zitakuwa ni za kidini zikiwa tatanawaluha min mandhurin dini, itakuwa zayaeleza haya mambo kwa mtazamo wa Kiislamu. Habari, waeleza habari kama wanavyoeleza KTN, waeleza habari kama wanavyoeleza nani Nation, lakini wewe wazieleza kwa mtazamo wa Kiislamu. So utaniuliza ustadhi, yeye amefunga hapa, hakunena sana, nitakuja kukueleza mbele. Kukieleza kitu kwa mtazamo wa Kiislamu vipi? Mtazamo wa Kiislamu ndio yale niliokuwa nikiwaelezea yuzi, misingi ya nadharia ya Kiislamu, kwamba Uislamu umejengwa juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuamini siku ya Kiyama, sio ile hawia, identity ya nini, ya kidini. Kwa hivyo haya yazalisha Muislamu haneni urongo, Muislamu hatumii propaganda, Muislamu hayapotoshi mambo vile ambayo hayapo. Sasa ukilinukuu tendo la habari kwa ndia ya propaganda, umelinukuu kwa mtazamo ambao si wa Kiislamu. Ukilinukuu tukio la habari kwa ndia ya uchochezi na ukabila na nini, umelinukuu kwa ndia ambayo si mtazamo wa Kiislamu. Ukiinukuu habari kwa ndia ya kuikatakata, kuipotosha maana isifahamike vile ilivyo, wewe umenukuu tukio kwa mtazamo ambao si wa Kiislamu. Hiyo ni mifano na mifano ni mingi itakayokuja. Sasa inatofautisha chombo cha habari cha Uislamu na kisoko cha Uislamu. Si kwamba hawa watanukuu matukio sio haya, wote watanukuu matukio yale yale yanayoendelea ulimwenguni, lakini hiki ni lazima kinukuu matukio kwa mtazamo wa Kiislamu. Nataka tumsome ibara yake anavyoendelea itufaidishe. Katika maulamai wamezobobea katika nyanja hizo. Asema wa fi hadhihi almafahim, na katika haya mafahimu, hizi concept tunazieleza, sijui habari za siasa, habari za uchumi, habari za mambo yanayoendelea, current affair, hizi zote nilizoeleza mafahimu, jamiiha yajibu, ni lazima, ala al-i'lamiyin, kwa wanahabari wa Kiislamu, alhifadh, walinde, ala muntalaqati al-umma al-hadariya, miondoko ya umma ya kiustaarabu, yalinde ustaarabu wa umma. Nimewaambia leo chombo cha habari ndio chombo hatari cha kuvunda mila na nini na ustaarabu, na ndio chombo muhimu cha kujenga mila na ustaarabu. Sasa tunapokuwa sisi tumenena hii ni redio yetu ya Kiislamu, hii ni TV yetu ya Kiislamu, hili ni gazeti letu, ni lazima priority ya kwanza ni kulinda misingi ya kitamaduni na misingi ya nini ya kistaarabu. Asidhihiri hata mtangazaji kwa nguo ambayo iko kinyume na ustaarabu wetu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Wa ila itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba wewe umeketi kama leo baadhi ya channel za Kiarabu, juzi alipekesha, kuna mmoja mwanamke mmoja alikuwa amjadili mtu apinga hijabu, doktora mwanamume apinga hijabu, sijui ni Muislamu ama ni muite nani, lakini asema hakuna hijabu. Hijabu ni zitu za kimila zilipita za Waarabu, hazihusiani na dini. Yule mwanamke ni Muislamu, lakini maskini ni katika wale waliochukuliwa na wave ya kutovaa nini hijabu, lakini ile imani yake ya Uislamu bado kiasi ipo katika moyo wake. Ikawa yale maneno anayoyanena ule mgeni wake, yeye ndo mwenye kile chombo, yeye ndo anaomfanyia interview, Ya kutupa mipaka katika kuukosea adabu Uislamu na kuikosea adabu hijabu, yakafika wakati mpaka yakampandisha ghadhabu, akaanza kulitetea hijabu na kujibizana na ule daktari. Hata ilikuwa kwa clip ya tembea kwenye mitandao, kujibizana akajibizana. Lakini kitu cha kusikitisha mimi sasa katika kuiangalia ile clip ni kwamba yule mwanamke alivyojifunga masombo na mpaka mato yamemwengaenga matozi kwa zile ghadhabu na hasira, kulitetea nini hijabu ya kulivaa. Sasa je, maneno yale yatakuwa na athari gani kwa wenye kusikiza, kwa wanawake? Mpaka mwisho ule alipozidiwa ule daktari, maanake alikuwa mkali ule mwanamke, akamwataki sasa. Alipozidiwa akamwambia, mbona wewe basi hujavaa? Ule mwanamke aliinamisha kichwa tena kisha akainuka akamwambia, kila siku namuomba Mungu anijalie na mimi ni katika wenye kuvaa hijabu. Jawabu zuri, inshallah Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumjua pengine ana pingamizi gani, pengine ile kazi alionayo ameambiwa akivaa hijabu atafutwa. Kuna huwezi kumjua uko kwenye pressure gani, kwa sababu leo kuna baadhi ya zombo za habari ukienda na hijabu wakufukuza, wakwambia si hatukuandiki habari, hatukuandiki kazi, kwa sababu wao wataka kutumia ule urembo wa mwanamke pia ni chambo katika kutolea nini habari. Na utakuta mara nyingi kuna baadhi ya kazi duniani elimu peke yake, qualification za elimu hazitoshi, mpaka na urembo. Mfano kama baadhi ya wanawake wanaotangaza habari huwa kuna sifa fulani lazima wawe nazo. Inshallah ina makaratasi debe zima, lakini ikiwa kimo hizi shoulder zake sijui wanao zile kiasi, akiketi pale kutoa habari kila mmoja huvutiwa, aweza kuwa noka akatolewa kwenye interview. Na masala ya reception leo, katika reception katika baadhi ya makampuni makubwa na mahoteli makubwa hupendelea kwanza pale uso, kwa sababu wanakuambia reception, Kiarabu wanasema istiqbal. Istiqbali ndiyo wajhul muassasa au wajhul nini tanzim, ndiyo uso wa organization. Sasa ukwenda ukitunga mtu pale sura sampuli sampuli, mtu akitokea huona sura si nzuri, amshika ndio kwenda zake. Bao wanaoamini na husomeshwa hizi theory katika masala ya nini. Kwa hivyo utakuta masala ya reception leo mara nyingi wapendelea mwanamke na mara nyingi wapendelea asiwe ni mama wa miaka 60 70, apewe hiyo nafasi ya 50. Nataka kijana mzuri mrembo wamweke pale avutie watu. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati tunapotangaza siasa, tunapotangaza uchumi, mambo ya kisasa ya current affair, tutunge mtazamo wa Kiislamu na miondoko ya kistaarabu wa umma, wa qiyamuha, na values zake za kimaadili, wa khasaisu shakhsiyatiha. Huwa sitaki kusimama kusherehe sana, lakini hawa wanazuoni waliosoma kisawa sawa wakiweka neno, kila neno lataka muhadhara huwa. Subhanallah. Na hii ndio elimu. Utamkuta mwanachuoni amekuandikia ibara ya miaka miwili, ya mistari miwili, lakini kila neno ni neno katika ile ibara. Mfano sasa mimi nikitaka kukueleza vipi tutalinda misingi ya kiustaarabu ni muhadhara. Vipi tutalinda values zetu za kimaadili ni muhadhara. Vipi hasa sasema, na ni lazima zombo za habari zilinde utu wa watu, khasaisu shakhsiyatiha, personality. Katika ziungo zinaounda personality ya mtu kuna za yuyu, kuna na za ndani. Ilmu yako ni personality yako. Akili yako ni sehemu ya personality yako, uwerevu wako ni sehemu ya personality yako, tabia zako ni sehemu ya personality yako, Utamaduni wako ni sehemu ya personality. Leo wataalamu wana taarifi ndefu kuieleza personality ni nini, ono utu ni nini. Ni mambo mingi yanayotengeneza kitu kinachoitwa nini? Utu. Mpaka vazi lako ni sehemu ya personality yako. Mpaka vazi. Mpaka vazi. Ingawa hatufai kuwata kiini tukashika maganda. Manake kuna wengine mashallah kwa personality ni makubwa mno, lakini ndani ni debe debe tupu. Sasa kumuona mtu umepiga ma full suit na nini, akitokea utafikiri ndio Profesa Saitoti. Vizuri sana, lakini ndani hamna kitu. Na waweza kumuona mtu upigizie kiemba, subhanallah, kama Abu Hanifa yalimpata mambo haya. Siku moja niliwatolea Kiswahili. Al-Imamu Abu Hanifa huko msikitini usomesha na wanafunzi wake, na ameanza kuwa mzee maguu msumbua sumbua, mwenyewe alikuwa akisomesha alikinyosha maguu, ingawa si adabu za kusomesha, lakini mtu mbele ya vijana zake huwa ni kawaida, waweza kuketi na wana ukanyosha maguu. Akanyosha maguu yake huku somesha. Mara kipeka ito kuna jamaa huingia mlangoni upigizie zinga la kiemba na ndevu zimehudara kitovu. Tisha kweli akitokea, utafikiri ndio huyo Khudri labuda uyao. Akaya ule bwana alipoingia pale msikitini, kaya mpaka naye kaketi kwenye nini? Kwenye darasa kumsikiza nani? Abu Hanifa kunda kunda maguu yake haraka haraka. Ule ni mgeni shekhe, mwanachuoni mkubwa, yanione mimi shishe kitabu usomesha na maguu umefanya nini? Nimenyosha. Si adabu hii ya ilmu. Basi kasomesha mwenyewe Abu Hanifa, unena maono unisumbua kuyakunda mkazi shekhe, mtu uzima bana. Kasomesha huko katika kitabu saumu, fundisha saumu, na mtu atafunga kutoka likitoka yua au kutoka alfajiri mpaka litwe yua. Alipomaliza darasa, walhamdulillahi rabbil alamin, akatoa nafasi ya watu kuuliza maswali. Ule bwana kainua mkono ataka kuuliza swali, Abu Hanifa kaiunda kitu chake yao hiko mistara. Ehe bwana, akamwambia imamu, vipi kama yua halikuta utafanya hiyo? Imamu Abu Hanifa akasema idhan yamutu sheikhu rijlaihi, asema Abu Sheikh atanyosha maguu yake. Jambo lenyewe ni hilo. Akamwambia ehe, kama yua halikutwa kabisa taendelea tena saumu. Akamwambia shekhe, basi afadhali anyoshe maguu yake. Umeiona personality ya bandia hiyo? Ametisha kingia kalama hamna kitu shekhe. Ndio Imam Ali alayhi salam anena anna al-insanu makhbu'un tahta lisani, mwanadamu amesitwa chini ya ulimi wake, akinena utamuyua ndani. Afadhali saa nyingine usipende kunena sana, ukiingia mahala penye werevu nyamaa, umeelewa? Maana yake waweza kunena neno mpaka jamaa wakaulizana, alikuwa alisikilia hiyo huyu mpaka akapata kuhudhuria mitingi hii. Maana yake alikuwa hafai kamwe hata kuhudhuria hapo. Maana yake sisi tunajua wamezoalikwa hapa ni professional tu wote. Turudi kwenye mada. Sasa utu wa mtu vaingiza mpaka vazi lake. Juzi niliwaambia ni lazima tujivunie utamaduni wetu, na katika kujivunia utamaduni wetu ni kulinda utu unaokwenda na utamaduni wetu, na tukatae zile fikra zinaotaka kutuonesha kwamba wewe kuvaa kitamaduni ni kujitweza. Si niliwaambia hapa, wewe ukaambiwa fulani profesa, lakini akayauve kitambi na makubadhi na shati na mwenyewe tukuzie na bakora yake na kofia yake ya mshadhari. Kila mmoja atauliza, jamaa, kwani tunaenda kupeza koyu kwa profesa huyo? Kwa sababu tumejengwa, tumefanywa brainwashed kwamba mtu mpaka awe msomi avae suti, mtu mpaka awe msomi avae suruali, avae na shati, ataki nini? Atakini. Hizi vitu zimetumaliza, zimetupokonya utu wetu. Sasa moja katika zombo za habari leo Malmane, tukiwa na TV mathalan yetu, wasomaji habari wetu watoke wavae kanzu na kofia.
Ni amuoni zile habari za Saudia wenyewe siku hizi pia na wao wameanza kuwaka hizi za Khalij, utawaona waandishi wa habari wao wavae kandu na kishali na hagali, kandu na kishali na nini na hagali. Ule ndio utamaduni wao, na sisi ndio utamaduni wetu. Hata kama mwandishi habari toke uvae kitambi na shida nini, kuna mushkili gani hapa? Ndio haya anaokusudia Dr. Muhyiddin kwamba ujumbe wa Kiislamu wa media upenyezwe. Wakati ukipenyezwa, sio ile content peke yake, na kila kilichosuhubiana nacho mpaka mwenye kuunena kile kitakwenda kulingana na misingi ya kistaarabu, mitazamo ya Kiislamu, na italinda values za kimaadili na utu wa utamaduni wa wale watu walengwa, utu wao. Na hii ndio anaokusudia wa khasaisu shakhsiyatiha. Aendelea anena watakhdimu qadayaha, na uwe ni ujumbe utahudumikia ajenda zao, sio ajenda za wengine, ajenda zao. Katika media kuna ajenda nyingi, lakini kuna ajenda zao watu, sio ajenda za wengine. Na katika ndia ya kuwalalisha umma ni kufaulu kuwapokonya ajenda zao katika meza ya discussion zao na mijadala yao, kuwaekea ajenda ambao si zao, wakawa hujadiliana kwenye mambo hayawahusu ndee wala sikio, kama wanavyotuambia. Lakini leo mathalan taona watu wetu mahodari mno kuanalyze mathalan international politics, mpaka tumekuwa kwa mitaa maina ya zita zilizopiganwa kutoka 2002 ndio kumezaliwa hizi kina Kandahari, sio? Tulijuaje sisi Kandahari? Si wakati Amerika ilipotoka enda kupiga Afghanistani, Tora Bora, sio? Mmesahau wakati leo tukizungumza Tora Bora, Kandahari, nini? Poleni, sitaki kuzi nini, haielezi utamaduni wetu zile. Twapoteza tarikhi ya ile mitaa. Kesho watu wana historia watakaokuuliza, nyinyi mlikuwa mtoka Afghanistani huku? Mlikuwa mna alaka ya nyinyi Afghanistani, matalibani nini? Yeah. Huinuka kama juzi kwamba huinuka tukaiankulitia maina tu. Nini limesikia utajwa kwenye TV siku mbili tatu, wewe tangu kwa mtaa mzima. Kwani yale mashamba hayakuwa yana maina yake ya tarikhi yake? Yanao maeneo yale. Kwani hatuna maina yetu ambayo yatakwenda sambamba na utamaduni wetu? Hii ni moja katika watu kukosa kuthamini mambo yao na kutabaya watu. Sasa utakuta sisi siasa za Afghanistan twaziua uzuri sana, siasa za Iraki twaziua uzuri sana, siasa za Syria za Amerika twaziua uzuri sana, lakini yapitikao barabarani nyuma ya mlango wako huyo yui hatuyui chochote, kwa sababu tumewekewa na media ajenda zisizotuhusu, tumesahau ajenda zinaotuhusu na zinaotudara kila leo na kutuumiza. Ndio huyu Dr. Muhyiddin anena watakhdimu qadayahum, na iwe ni ujumbe unaotumwa kwenye media unaohudumikia ajenda zao wale walengwa, sio kupewa ajenda za wenzao. Watudafiu anha, na sio tu kuzihudumikia ajenda zao na kuzitetea. Watanshuru ahdafaha, na uwe ni ujumbe utasambaza malengo ya wale walengwa. Watutabiu akhbaraha, na utawafanya ni wenye kufuatilia habari zao. Huyu ni Dr. Muhyiddin, ndugu zangu, anapokueleza ujumbe wa Kiislamu kwa ufupi. Pengine mmekwenda huku na huku, niwafupishie. Dr. Muhyiddin asema media au risala i'lamia, ujumbe wa media unaotakikana utumwe na zombo za Uislamu uitwe mbaki Islamu, uko na sehemu ngapi?
Mbili. Kuna sehemu ya kidini safi, fundisha watu ibada, kuswali, kufunga, tafsiri Qur'ani, hadithi, akhlaqi. Kuna na upande unaohusu Waislamu, mambo yao ya kijumla, ya kisiasa na ya kiuchumi na ya kijamii, waelezewe kwa mtazamo wa Kiislamu na miondoko ya ustaarabu wao na maadili yao. Nafikiri tumemwelewa vizuri sana. Wa mwisho nitamtukua naye ni katika watu waliobobea katika nyanja hizi, ni Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Huyu ingawa yeye alikuwa azungumzia katika kitabu chake upande wa tablighi, lakini baadhi ya maneno amezoyazungumzia pia yakubaliana katika upande wa nini, wa media. Nimeona ni mnukuu pia yeye. Huyu asema risala, ujumbe unaotaka utumwe ni ujumbe wa kidini, ni ujumbe wa kidini unaoandaliwa na mwanahabari kuupeleka kwa watu kwa ajili ya kuwakinaisha na kuwaathiri katika nyendo zao, ili uweze kutengeneza mabadiliko ya kifikra na ya kiimani na ya kinyendo. Huo ndio auita ujumbe. Kwa lugha tena naurudia, asema arrisala kwake ni almada diniya, ni mada ya kidini, allati yauduha al-i'lami, ambao mtangazaji anaiandaa, liyuqaddimaha ila jamhur, aipeke kwa watu, bihadafi iqnaihim, kwa lengo la kuwakinaisha, wa taathiri fi sulukihim, na kuwaathiri katika nyendo zao, bughyata khalqi taghyirin fikriyin imaniyin wa suluki, kwa shabaha ya kuleta mageuzi ya kifikra na ya kiimani na ya kinyendo. Aha, huu ndio ujumbe. Sheikhana au shahidana Mutahari, wewe maoni yako, namuuliza yeye, wewe maoni yako waona hunu ujumbe uweze kufaulu, wataka uwe na sifa zipi? Upambwe vipi? Upangwe vipi? Ulinde mambo gani unaoyaona ni muhimu? Asema misingi miwili tu peke yake. Zitu za kielimu jamanini, lakini ni zitu lazima nizungumze na lazima tuziue, kwa sababu ndio dini yetu. Asema message yoyote inayotaka kutumwa katika media ya Kiislamu ili iweze kupata hii kazi alioinena yeye, imuathiri mlengwa kifikra na kiimani na kinyendo, ni lazima iwe na sifa ngapi? Mbili. Ya kwanza asema ni alhaqania, ya pili asema ni afwan, la, ya kwanza ameiita alaqlania, ya pili almutabaqa lilfitra. Kazi sherehe hizi, na ndio itakuwa msimamo wangu wa leo pengine hapa. Endelee mbele. Asema mwanadamu, na msherehe sasa mimi nilivyofahamu, mwanadamu ni kiumbe ameumbwa, ana chombo muhimu sana kilichomtofautisha na viumbe wote, huitwa akili. Mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu asema mwanadamu ubinadamu wake ni akili yake, na watu watalipwa thawabu kwa kadiri ya akili zao, si kwa kadiri ya matendo yao. Sijui hili mwalijua? Watu kulipwa siku ya Kiyama thawabu zitakwenda kulingana na quality, si kulingana na quantity. Quality. Natoa wapi ustadhi? Hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu alipoiumba akili aliiambia aqbil fa aqbala, akaiambia nini? Adbir fa adbara. Thumma qala lilaqli madha? Fa wa izzati wa jalali, na apa kwa utisho wangu na utukufu wangu sijaumba kiumbe kama wewe mimi, na kwa ajili yako wewe mimi ndio nitakuwa kutoa thawabu, na kwa ajili yako wewe ndio nitakuwa kutoa nini? Madhambi. Mwenye Zubda, vijana wa sasa waziua Zubda. Zubda ni kijitabu kimetungwa cha fiqhi ya Imam Shafii, zamani kisomeshwa madrasa. Hata kuna kauli ya nena kina beiti sijui ni alfu fika alfu. Alhabib katika maulamai walikuwekwa amu walukisifika kwa akili kali sana, memory yani memory zao zilikuwa kali sana, ni Alhabib Al-Allama Said Ali Badawi. Na katika hawa wa mwisho mwisho ni wayuwa mimi wangesoma wayuwa sio. Katika hawa wa mwisho mwisho katika maulamai waliokuwa na memory kali sana ni Ustadh almarhum pia Ustadh Muhammad Sharif Said. Hakuna matezo, ilikuwa memory yake sijui na GB ngapi yani, manake hakuna matezo, aweza kukisoma kitu kwa usiku mwaka kihifadhi chote, peji 200 300. Waqi yani alikuwa na dhihn waqad wanasema. Wasema Said Ali Badawi sijui alikuwa akicheza mpira, aliumia mguu sijui ama sikumbuki alivundika ama aliumia tu, akalalishwa hospitali kwa siku kadhaa. Aliposhuka hospitali, kwa sababu aliketi kule hospitali akawa hana kazi ya kufanya, akaishika Zubda. Kwa mujarrad wa kushuka hospitali alikuwa ameihifadhi Zubda yote. Zubda ni fiqhi imetungwa kimashairi kutoka mlango wa tahara mpaka mwisho, kimashairi yani shairi shairi, kama Alfia ilivyotungwa na hao kimashairi. Alfia ni mashairi 2000, sio ndio ikaitwa Alfia. Zubda. Sasa mwenye Zubda ana beiti ndani, kama nitazikumbuka uzuri, maanake sisi memori zetu ni hizi za 2GB tena sio zile, maanake tumehifadhishwa Zubda tukiwa thanawia mwaka wa 1998. Miaka 20 ngapi sasa? 20 au 30 sasa? 30 sio? Sijui. Na 88, sorry, si 98, 88, miaka 30 sasa. Asema wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sio? Katika mashairi yake akieleza umuhimu wa amali, sala inaoswaliwa nyuma yake kuna ilmu ya fiqhi, na sala inaoswaliwa nyuma yake kuna jahli ya fiqhi. Asema ni sala mbili ambazo hazilingani thawabu. Na tukizungumza ilmu tunazungumza nini? Akili. Kwa hivyo mwanadamu ubinadamu wake ni akili yake, na ubora wake ni ubora wa elimu yake. Sasa media, mwingine mwanachuoni mwingine jana nikisoma kitabu chake akiuliza mlengwa ni nani na media ya Kiislamu, akijibu akisema huwa aqlul insan, mlengwa ni akili ya mwanadamu. Kwenye media wewe wataka kucommunicate na nini? Na akili ya mwenzako. Akili imeumbwa kwa misingi hii miwili. Shahid Mutahhari asema akili haikubali mambo yasokwenda sambamba na misingi ya kiakili, ndio hiyo aqlania. Aqlania, misingi inayokwenda sambamba na akili zimezosalimika, si akili ya kila mtu. Pili, akili ya mwanadamu haikubali mambo yanayokwenda kinyume na maumbile yake. Mwanadamu ana vitu viwili, ndio kipimo cha kukubali jambo na kulikataa jambo. Kipimo cha kwanza ni akili yake, kipimo cha pili ni maumbile yake. Na hizi zipimo zote Qur'ani imezijali. Qur'ani yenyewe imetuambia dini ya Kiislamu imeetwa ikilingana na akili, ikilingana na maumbile.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi aliyopokewa alisema, la dina liman la aqla la wala aqla liman la dina la. Hana dini asokuwa na akili na hana akili asokuwa na nani? Na dini. Yani dini na akili ni zitu za tembea sambamba. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an ametuambia yeye, faqim wajhaka lidini hanifa, linganisha uso wako uwekelee kwenye dini. Dini ipi? Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ni dini inayokwenda sambamba na umbile la Mwenyezi Mungu alowaumba watu. Maumbile. Pengine mtaniuliza ustadhi, maumbile ni nini? Wewe uliamua kula ulipoitwa hapa duniani, ama ulijikuta maumbile yako umeumbwa ule? Ha? Unao uamuzi wa kunena sili tena? Unao uamuzi wa kunena sinywi tena mai? Unao uamuzi huo kama mwenye uamuzi wa wengine? Ama ukitoka matumboni kwa mamako umeumbwa natural yako biologically, wasema mwili wako waitisha nini? Wataka chakula. Kwa hivyo alokuumba ule nani? Ni Mungu ama wewe ulipanga ule? Sasa dini yoyote inayokuya na mambo ya kuambia watu musile, hiyo ni dini iko kinyume na maumbile ya Mungu. Sawa. Niwape mfano wa pili. Wewe ukizaliwa, si ulizaliwa una hiyo nafsi, una uchi? Ama uliutaua mwenyewe uweko? Ha? Ulitaua ama ulizaliwa nao? Ulizaliwa nao. Umejikuta wewe mwanamume una silaha za kiume na ule mwanamke ana silaha za nani? Za kike, na zote zaitisha, zataka mahitaji yake. Ama ni uamuzi wetu? Si uamuzi wetu. Kwa hivyo dini yoyote inayokuambia kwamba dini kutotumia hizi zombo, hiyo ni dini iko kinyume na maumbile ya nani? Ya mwanadamu. Iko kinyume na natural. Kwa sababu mimi kama mwanadamu by natural nataka kula, kunywa, kuvaa, umeelewa, kupata mwanamke, mwanamke kupata mwanamume, nataka pesa. Mimi unena lau kulikuwa hakuna kula duniani, watu wote wangekuwa milionia. Watu wote wangekuwa ni milionia, tungekuwa na senti zote. Maanake 90% ya pato letu umaliza kwenye nini? Kwenye kula, sio? Hizi ni zitu. Kwa hivyo ujumbe siku zote unapotuma ujumbe wa dini, utumeni kwa wanadamu wakiona ni ujumbe wa kibinadamu wazungumza na mwanadamu, si ujumbe wazungumza na malaika mbinguni. Hii dini ya kuzungumza na watu mpaka waone kwamba haya si mambo yetu. Wengine ukwambia ustadhi wewe ukosea, na mimi nena namaliza darasa yangu, wakati umezia utasimama hapa. Jamanini, wakati tukinena mtume alikiketi na ndaa siku tatu, ni muhimu tukiwa mashehe tuwatoa hotuba hizi tuwafahamishe watu kwamba la, haya mambo ya mtumi si mambo yetu, kwa sababu kesho atakwambia ustadhi, mbona wewe upiga chapati mbili? Okay, tukitolea darasa pale kwamba mtumi alikila mkate mkavu akiketi siku tatu na ndaa, kisha wewe mashallah nyumbani kwako chapati tatu nne umeweza kuzimaliza. Sasa huu mtume wa kumfuata sisi tu tuambiao, wewe humfuati, huweta matatizo haya. Ama hamunayo matatizo haya? Hamwasikia watu wengi wakilalamika kwamba wakezie msikitini, tuambia sisi sijui sile saa Muislamu atakani pale, Muislamu atakavaa nguo mbili tatu humtosha, yeye umuona kila baada ya wiki tubadilishia nguo nyingine. Huweta kontra nini ile tanakudhat? La, bali kwenda ashabi za Imam Ali kwa Amirul Mu'minin wakamkuta hula mkate mkavu na maziwa ya kudasa tu ndio chakula chake, na kandu mbili, ushishie moya huitia kiraka. Ibn Abbas matozi yamtoka. Amirul Mu'minina khalifa hutia kiraka, kiatu chake kimekatika. Ukishona, kumbuka zamani tukitazama boli sports, kiatu kichwa ziraka mpaka kionekani tena. Imam Ali akawaambia, imamu wenu ametosheka na nguo mbili, Na ametosheka na mikate biqursaihi, kiwasomea mwenyewe sura na mikate miwili. Wa innakum, lakini nyinyi lan taqdiru ala dhalika, hamwezi haya. Haya mambo ya maasumina, haya mambo ya nani? Ya maasumina, au waliofika daraja kubwa ya takwa, wale tunaowaita auliyaullah, kama juzi nikiwaelezea mfano wa kina Saidi Sistani yani. Ehe, sasa shekhe amali sisi tu na sisi twende tukale mkate miwili, fulani kama kawaida. Nini sisi twende tukavae nguo ya kutia ziraka, kama una uwezo vaa nguo zako sasa. Mimi nawaomba kitu kimoja tu au zitu ziwili mamali. Kama mtaka niwe imamu wenu, na waomba nisaidiane na zitu zingapi? Ziwili peke yake. Fa'inuni biwara'in wa taqwa. Zuhudi yenu mkitaka kufanya zuhudi, vaani mtakao kuvaa. Mimi nawaomba tu msifanye maasi. Wara, si muasi Mwenyezi Mungu, vaa takacho. Wa taqwa, si mukhalifu kwenye mambo yake atakao, yani usifanye haramu na usifanye, usiwape nini wajibu. Hiki ndicho mkitakacho kwenu nyinyi. Wakafa. Innama shi'atuna man ataa Allaha wa rasulah. Mashia zetu ni wale waliomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Si masala upi uve kando ya kuraruka, upi uve kando mzuri, ndio tunene huyu wa poponi, huyu wa wapi, wa motoni. Walhamdulillahi rabbil alamin.